Nataka kuanza kuzitengeneza kwanza, unachekechea, unakuchekechea kama vumbi, kutoa vumbi chini sawa sawa, kama mashineni. Mahindi, nafahamu mahindi ukienda kusaga kwanza lazima unachekecha, vumbi linadondoka chini, sawa.
Siku ya tatu leo hapa Ilembula, wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, ambapo panaendelea semina iliyoandaliwa na shirika la kidiakonia la CODISO, huku shirika la Furaha ya Wanawake Wajasiriamali Viziwi Tanzania FUWAVITA wakifundisha elimu ya ujasiriamali kwa watu wenye ulemavu.
Kwa sababu tulichanganya chumvi tukakaangia karanga, chumvi itakuwa imebaki kwenye karanga. Kwa hiyo kwa hivi sasa hatutaweka chumvi, japokuwa tumepima chumvi pale 17 ipo, hatutaiweka. Tutakuja kutesti, je, chumvi imekolea? Kama haijakolea tutaongezea, lakini sasa hivi tutaweka sukari moja kwa moja, kwa sababu chumvi tukaangia pale itabaki, tukiongeza zilikuwa nyingi ikaathiri nani.
Leo washiriki wa semina hii wanafundishwa jinsi ya kuandaa karanga na kuzibadilisha kuwa siagi au peanut butter.
Sasa jamani, hapa tumeshachambua karanga vizuri, tunaelewana vizuri, tumeshachambua karanga zetu vizuri. Sasa kinachofuata tunataka tuandae nini? Sufuria safi, sufuria kama hii hapa safi, au chombo chochote unachotaka kutengenezea mwenyewe. Sasa sisi leo tumetumia sufuria, maana karanga ina njia nyingi ya kutengeneza. Kuna wengine karanga wanaweka kwenye oven, kwenye oven, kwenye oven, sawa. Lakini sisi tunatumia jiko hapa, tutaonyesha. Wamama oye! Wamama oye!
Sijui ni mazoea, lakini kwa ajili ya mboga wengine zile karanga hawaziivishi kama sisi tulivyoziivisha leo, wanazipasha pasha kama kuzivuruga.
Kama kawaida, bidhaa hizi unazoziona ni matokeo ya elimu kwa vitendo inayoendelea hapa Ilembula, Wanging'ombe, mkoa wa Njombe.